Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Karibu sana Flavia, God bless you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Wangapi wako na furaha kufika siku ya leo? Wangapi wako na furaha? Kuna joto lakini leo tutahubiri wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. So nashukuru Mungu siku ya leo, nashukuru mchungaji kwa kunipa nafasi kusimama mbele yenu, si kawaida. Nazidi kumrudishia Mungu shukrani na sifa, maana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Wanasema kusimama hapa mbele sio rahisi, inahitaji neema. Haleluya, tuko pamoja. Haleluya. So asubuhi ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu God is right on time. God is right on time. Ya kwamba Mungu yuko sahihi kwa wakati. God is right on time. Ya kwamba Mungu yuko sahihi kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo, mchana wa leo, napenda kumshukuru Mungu kwa neno ambalo la wakati. Anasema ya kwamba wakati wake ukifika yeye huja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru sana mama pastor alipokuwa akiongea, nilikuwa naambia Mungu tu angeendelea kuongea pia tumalizie ibada hapo na twende wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alikuwa anaongelea kuhusu story ya Hana ambapo alikuwa katika wakati wa kungoja sana. Alikuwa katika wakati wa kungoja. Alingoja akiomba, akifanya nini, unapata watu ambao walikuwa karibu na yeye walikuwa wanashangaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanauliza, kwani Hana una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. So huyu Hana alingoja sana kwa muda mrefu. Alingoja, lakini alitumainia Mungu. Lakini kuna siku ambapo ilifika kwa wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wake ulifika na maombi yake ikafanywaje? Ikajibiwa. Haleluya. So asubuhi ya leo, mchana wa leo, unaweza kuwa uko hapo. Nilikuwa naangalia this year our theme and inaongea kuhusu threshing the mountains. Bwana Yesu asifiwe. And inaweza kuwa wakati umefika mahali unaona tumefika mwezi wa 11. Umepanga mambo yako, ulikuwa umekusudia kwamba ikifika labda mwezi wa 6 ama ikifika labda mwezi wa 7 ama wa 8, unataka kuna mambo ambayo ama kuna milima ambayo unataka Mungu afanye akuondolee katika maisha yako. Lakini kunafika wakati ya kwamba muda umeenda, masiku zimesonga, mwaka uko karibu kuisha, lakini ukienda kwa register mahali ulikuwa umenakili, ukiangalia kwamba uone hivi nimefikia wapi, unapata ya kwamba hakuna hata moja limefanyaje, limetimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo nimekuja kuencourage mtu ya kwamba God is always right on time. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alimkumbuka Hana, hata mchana wa leo atafanyaje? Atakukumbuka. Haijalishi umengoja kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kusoma katika kitabu cha John, Yohana 11. Yohana 11. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu tutasoma mstari wa 17 hadi 23. Nitasoma kwa Kizungu. Now a certain man was ill, or rather was sick. That was Lazarus of Bethany, the village of Mary and her sister Martha. It was Mary who anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. So the sisters sent to him, saying, "Lord, he who you love is sick." But when Jesus heard it, he said, "This sickness does not lead to death. It is for the glory of God, so that the Son of God may be glorified through it." Verse 5. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that Lazarus was sick, he stayed 2 days longer in the place where he was. Then after this, he said to the disciples, "Let us go to Judea again." Nitarudia kwa Kiswahili baadaye. Then verse 17, mstari wa 17 inasema, "Now when Jesus came, he found that Lazarus had already been in the tomb 4 days. Bethany was near Jerusalem, about 2 miles off, and many of the Jews had come to Martha and Mary to console them and concerning their brother. So when Martha heard that Jesus was coming, she went and met him, but Mary remained seated in the house." Mstari wa 21. Martha said to Jesus, "Lord, if you had been here, my brother would not have died." 21. Martha said to Jesus, "Lord, if you had been here, my brother would not have died. But even now I know whatever you ask from God, God will give you." Jesus said to her, "Your brother will rise again." Bwana Yesu asifiwe. So Jesus said to them, to Martha, that your brother will rise again. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo, mchana wa leo, nataka tuelewe ya kwamba wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, sometimes your calendar may not agree with the calendar of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna yale mambo ambayo unaweza kuwa umepanga lakini hayaendanishi katika mpangilio ama katika kalenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. But hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko kwa wakati. Hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko kwa wakati. So sometimes we have been waiting on stuff over the years and we look like we are late in life, but God is right on time. Sometimes we look like this mountain that zimekuwa kando yetu, hii mambo, ugonjwa, vitu mingi, biashara haisongi. Unapata labda umekuwa ukitarajia mtoto kwa muda mrefu sana, umeketi unawaza kila wakati, unasema he, kwani Mungu amenisahau? Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, God is always right on time. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa, when you understand the patterns of God in your life or the move of God in your life, you will not be afraid. Ukielewa hautakuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunasoma story ya Lazarus. Sisi wote tunajua story ya Lazarus ambaye alikuwa mgonjwa sana. Na tunaangalia katika the book of John, tunapata kwamba Yesu, Jesus, he had a good relationship. Alikuwa na uhusiano mzuri sana na familia ya Lazarus, Martha na Mary. Walikuwa na uhusiano mzuri. Unapata wakati mwingine walikuwa wanaenda wakule pamoja, wafanye kila kitu kwa huo wakati. Yani walikuwa na a good relationship. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata wakati mwingine labda tunaweza kuwa tuko hapa, kuna labda jambo limekukuta kama vile lilimkuta Lazarus ambaye alikuwa mgonjwa sana. Bwana asifiwe. Alikuwa mgonjwa. Unapata labda kuna mtoto wako alikuwa mgonjwa. Unapata labda umepata ajali, umeenda hospitali, lakini ule rafiki ama ule mtu wa karibu sana ambaye ulikuwa unatarajia aje, lakini hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Like the story of Lazarus, tunapata ya kwamba Mary na Martha walitarajia kwamba wakiambia Yesu Lazarus yuko mgonjwa, atafika kwa huo wakati amewaambia. But Yesu aliwaambia, Yesu he stayed longer for another 2 days. Bwana Yesu asifiwe. But I want us to base on verse 4. Verse 4, the Bible says, when Jesus heard it, he said, the illness, or rather the sickness, does not lead unto death. It is for the glory of God that the Son of God may be glorified through it. Bwana Yesu asifiwe. So neno, kwa neno lake Yesu alituma neno. Baada hizo siku ambazo aliketi kwanza, alituma neno lake. Akasema ya kwamba huo ugonjwa hautamfikisha kifo ama hautamruhusu afe. Bwana Yesu asifiwe. But utakuwa mwisho wa siku ili Mungu apokee utukufu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So unapata ya kwamba tukisoma, unapata ya kwamba in the Jews, in this book, ukiendelea from verse 8, inasema the disciples said to him, Rabbi, the Jews were just now seeking to stone you, and are you going there again? So unapata ya kwamba hawa watu walikuwa wanamuita Yesu, na Yesu hiyo wakati hawakuwa na uhusiano mzuri na the Jews. Bwana Yesu asifiwe. They were a threat to the Jews. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba mtu anauliza, inakuwaje unamuita huyu Yesu? Inakuwaje? Inakuwaje unamuita kwa wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. So mchana wa leo nataka kuencourage tu mtu. Haijalishi hiyo ni nini unapitia. Wakati wa Mungu ukifika, anatenda. Wakati wa Mungu unapofika, huwa anatenda. Sometimes the Lord ways cannot be compared to our ways. The Bible says the ways of the Lord are high above our ways. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Unaweza kuwa unatamani labda huyo mtu angekuja kukuona wakati ulikuwa katika hiyo ajali, katika pale hospitali umelazwa. Ulitamani sana huyu mtu aje kwa huo wakati, lakini hakufika. Ulitaka sana huyu mtu aje akuone. Mtoto wako alikuwa amefukuzwa school fees, unahangaika. Ulitamani sana huyo mtu wa karibu aje hata akufanyie mchango angalau mtoto arudi shuleni, lakini kwa huo wakati huyo mtu hakufanyaje? Hakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. But this morning, sometimes God gives you a word that does not resonate with what is happening in your life. You see, the expectation hapa in the community, hapa katika hii community yenye tumesoma in the book of John 11. Yesu alijua issue ya Lazarus. Alikuwa ameijua kitambo. Alikuwa ameijua kuanzia mwanzo. So alijua. Lakini neno la Mungu lilikuwa lishatumwa tayari. The word of God has already been sent. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba Bethany ilikuwa karibu na mji wa Jerusalem. So haikukuwa mbali sana. Ilikuwa tu kama one call away. Ni jirani yako tu, nampigia tu simu. One call away na amefanyaje? Amefika. Bwana asifiwe. Tunaelewana kufikia hapo kanisa? Hallelujah. So this morning I want us to encourage you this morning that the God who gave you a word is faithful to fulfill the word. That God said that this sickness is not unto death. Is the same God that said that this barrenness will not just continue to haunt you in your life. This lack of school fees will not continue. You will not continue to wait for so long to get out of debt, madeni. You will not continue to wait for so long to get out of that stagnation. Bwana Yesu asifiwe. So the God who promised you, he is going to accomplish. Yeye ambaye amekuahidi, ameahidi katika neno lako ya kwamba itakuwa, anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. So tunapata, if we read here, tunapata kwamba our brother Lazarus, he was a friend to Jesus and he was very sick. So Jesus knew. So they knew Jesus will come, but he sent a word. So kwa sababu gani? Walikuwa wanajua tu Yesu atakuja, lakini alikuwa ashatuma nini? Neno. Kwa sababu walikuwa na ile track. Ni kama umekuwa mahali umejua huyu Mungu anaponya, unajua huyu Mungu anainua, unajua huyu Mungu anafanya ile ambayo haliwezekani na binadamu, unajua vizuri huyu Mungu anaweza kufanya. So these people, they had a track record of the faithfulness of God. So they knew Jesus will come. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So this morning or afternoon, Jesus is concerned about your life. Jesus is concerned about your destiny. Jesus not, he knows what you are believing him for. He knows where you are at life right now. And Jesus is concerned about everything. Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba Jesus is concerned about a person than what that person can do for him. He is still concerned about you. That's why unapata kwanza in the fullness of time, when we were all sinners, he sent his son Jesus Christ who died for our sins. Bwana Yesu asifiwe. We were sinners. Hatukuwa tunajua kitu, lakini wakati ambapo ulifika, ambapo aliona ni vyema kwamba sisi sote tukapata kukombolewa, he sent his son Jesus Christ who died for our life. So this afternoon, juu ya kwamba Mungu anahusika ama Yesu, he is concerned about your lives. He knows every detail concerning your life. So he knew Lazarus was very, very sick because they were so close with Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. So this mchana wa leo, just know that Jesus loves you just the way you are. If you are not doing anything today for him, he still loves you. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says the love of God is unconditional. Wanadamu inaweza fika mahali achoke. Rafiki yako anaweza fika mahali achoke. Lakini upendo wa Mungu, the love of God is unconditional love. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza pata ya kwamba haumtumikii Mungu ili upate kupata kitu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. That we are not serving God so that we can get anything from God, but we serve out of our relationship with God. Uhusiano wako na Mungu. Unaweza pata mtu amekuja church, labda anataka kuimba kwa sababu anataka Mungu amfanyie kitu fulani. Labda anapata mtu, yes, umekuja kumtumikia. So we don't serve God to get anything from God. We don't. We serve God because of our relationship with him. If you know mahali Mungu amekutoa, definitely you will have, utakuwa na ile zeal ya kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuko pamoja. Amen. So when Jesus heard that Lazarus was sick, he stayed 2 days longer in the place where he was. When he heard that Lazarus was sick, he stayed 2 days longer in the place where he was. You can wait for someone of importance. Unaweza ngoja mtu ambaye ni wa muhimu sana kwako. And unajua tu huyo mtu akifika hivi kuna suluhisho. You know very well if you wait for Mama Stano, umempigia simu, kuna kitu unapitia, you know very well if you are waiting for that person, you know that person will definitely come with a solution. Bwana Yesu asifiwe. But Jesus did not come the way they wanted him to come. Bwana Yesu asifiwe. He did not come. So sometimes ndio nilikuwa nasema unaweza taka kitu ifanyike kulingana na venye wewe unataka. Unaweza taka labda huyu mtu labda akushikilie mkono kwa huo wakati, labda unapanga harusi, ulikuwa unatarajia kuna mtu fulani, unajua tu huyu naye hawezi kosa kusimama na mimi, ulijua tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So these people, they knew that we were waiting for Jesus and Jesus had a solution for Lazarus. So walikuwa na ile imani, hope. They had hope that Jesus would come. But Jesus alikaa, alikaa sana until Lazarus was dead and he was buried. So unapata matumaini ya hao watu ilikatwa. So wakati Yesu anakuja tena in the fourth day, these people walikuwa washapoteza, they had lost hope, wameshapoteza imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ingine wanatarajia kwa sababu yenye walikuwa wanatarajia haijafanyaje? Haijatimiza, haijatimika. Bwana Yesu asifiwe. So this morning, I love when Jesus told them that this sickness is not unto death. This sickness is not unto death. There are times tunaenda, we go through things.
Tunaenda through seasons. Uko na mountains ziko kando yako, uko na mambo ya familia imekusonga, uko na mzigo wa watoto wako, uko na mzigo wa bwana yako, uko na mzigo wa bibi yako. Your marriage is not moving and you're waiting on God and you seems like there is nothing that is happening. Bwana Yesu asifiwe. But what is it that is going to keep you in the seasons of lack, or rather in the season of waiting upon the God who gave you the word of the promise? Hiyo ni nini ambayo inaenda kukuweka? Bwana Yesu asifiwe. What is it that is going to sustain you in your low season of your life? It is the word of God, that the word of God sent. And hiyo kitu ambayo itaenda kukusimamisha when you feel that you are low, when you feel that you have waited for so long and it seems that nothing is happening. Bwana Yesu asifiwe. So the word that God gave to Martha, Mary and Lazarus is that sickness is not unto death. Bwana Yesu asifiwe. So unapata, if you read the other part, inasema this sickness is not unto death, but for the glory of God, so that the Son of God may be glorified through it. This sickness is not unto death, but for the glory of God, so that the Son of God may be glorified through it. Bwana Yesu asifiwe. So mnaangalia hawa watu labda walikuwa wanajiuliza, where is the glory in that sickness? Ambapo wameketi sana, wanauliza utukufu wa Mungu uko wapi katika huo ugonjwa ambao umengoja sana kwa muda, umengoja sana, utukufu wa Mungu uko wapi in that barrenness? Where is the glory of God? When the Lord is, it seems that Mungu anachelewa kuja. Where is the glory? Unaweza keti mahali ujiulize, where is the glory? Bwana Yesu asifiwe. But this morning nataka kukumbusha kwamba utukufu wa Mungu hauji tu kwa sababu wewe unataka ama kama vile wewe ungependa. Bwana Yesu asifiwe. It just doesn't come the way you want it to come. His glory is in its time that he wants it to be glorified. Kwa wakati wake tu ndio anataka akuwe glorified. Kwa sababu kama Yesu alijua huo wakati tu wenye ameambiwa Lazarus is sick, your friend Lazarus is sick, angekuja immediately. Angekuja. Hawa watu hawangekuwa na mawazo ya kusumbukana wakisema Lazarus is sick, ni mgonjwa, labda walikuwa wanampeleka hospitali, labda walikuwa wanafanya nini, lakini Yesu bado tu anaketi, anabaki tu 2 days later. But God wanted to take the glory in that situation that you are going through. So in your waiting, you can think that you have been forgotten, but God is working behind the scene. Unaweza dhani katika wakati ambapo unangoja, unaweza fikiria ya kwamba kweli Mungu amenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza dhani ya kwamba wengine wanajiulizanga, kwani mimi nilikosea wapi? Sijui kama umewahi kuwa na marafiki, wewe unaona tu amebai gari anaendesha, wewe unajiuliza tu maswali, kwani mimi nimekosea wapi huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza maswali. So katika huo wakati wa kumungoja, kuna mambo mengi ambayo yanatoka katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. But I want to encourage you this moment that you are not late so long as you are with God. Bwana Yesu asifiwe. So sisi wote asubuhi tulikuwa tunafunzwa kuhusu kumtumikia huyu Mungu. So long as you are with God, you are not late. So long as you are with God, you are not forgotten. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza onekana ya kwamba haifanyiki. It may look like you are late, lakini katika kalenda ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, you are right on time. Hallelujah. So Jesus takes some times and does not come on time. So in the season of waiting, what happens? In the season of waiting. This is a question. What happens in the season of waiting? We will read from the book of Proverbs 13 and verse 12. Proverbs 13 and verse 12. Wakati uko katika wakati wa kumngoja huyu Mungu, what happens? What happens? The Bible says that hope deferred makes the heart sick, but when the desire comes, it is a tree of life. Hope deferred is, it makes the heart sick, but when the desire comes, it is a tree of life. So unapata kile ambacho unatarajia, kinachotarajiwa kikikawia sana, huwa kinafanya moyo kuwa mgonjwa. Huwa kinafanya moyo wako kuumia sana. Wakati umeketi, umengoja sana, umengoja. Biblia inatuambia kwamba it makes the heart sick. Kilicho umetarajia sana, umetarajia kwa muda, miaka 10, miaka 20, miaka 5, miezi. Kinapokawia sana, huwa kinafanya moyo kuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. So unapata mtu, hapo ndio unapata mtu amechoka na maisha. Unapata watu wengine, they give up on God. You find some people, they give up on their destinies. Mtu anachoka na huduma yake. Unapata watu wengine wanaangalia kweli hakuna, kwa sababu moyo unaugua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama uko na mimi sema amen. Hallelujah. So what happens when you are in the seasons of waiting? Because the time has not yet come that Jesus said, or rather God sent his word at such a time like this, it will happen, but it has not happened. Your heart will be sick. Moyo wako utakuwa mgonjwa. Ndio maana unapatana na watu wamebeba mambo, moyo ni mgonjwa, moyo umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo umejaa, safari bado ni ndefu, bado tunaenda mbali, lakini moyo umejaa vitu, umejaa. But sometimes in the season of waiting unapata umechoka. Unachoka kwa njia hata unaweza achia maisha kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe, lakini bado unaishi. So you don't know how, you don't know for how long your wait is. But when God says he is coming, he doesn't tell you the time. He just come. Anaweza kuwa in the spiritual realm ilisha manifest, but in the physical realm bado. But God has already done it. So he is just waiting for the manifestation. Bwana Yesu asifiwe. So we find that in the season of waiting, I believe there was a little bit of hope when Martha and Mary, when they are waiting for Jesus to come and heal Lazarus, there was a little bit of hope. At least kulikuwa na imani kidogo. So unaweza pata ya kwamba Jesus anaweza kosa kuja leo, but he will come tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo hali kuna mambo ambayo voices, hii maisha tunaelewa tu. Unaweza kuwa unangoja, hata ukipita tu hivi, unaweza kuwa unangojea Mungu kuhusu labda unatarajia mtoto. Watu wakisimama wanauliza, kwani wewe ulipeana, did you give sacrifices ya kwamba hata huwezi pata mtoto ukipita? So there are so many voices that come. How comes that you have graduated from university with a degree, first class honors? How comes hauna kazi? Utapata zile in the process of waiting, unapata there is nothing happening. So kuna zile sauti ambazo huwa zinatokea katika wakati ambapo unaendelea kungoja. So you find that these people, while they were still waiting on Jesus to come and heal Lazarus, they had some hope. That's why inasema, if you read verse 17, verse 21, unapata Martha anasema, he said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother will not have died. If you had come on time, my brother will not have died. So unapata Martha moyo wake tayari ulikuwa ushaumia. Ulikuwa already uko na ile offense, ako na offense katika moyo. Anasema if ungekuja kwa wakati, hili halingetokea, kwa sababu alijua Yesu amebeba suluhu. They knew that Jesus had the what? He had a solution.
But he did not come. Unapata kwamba katika ile hali ya kungoja, unapata unakuwa na offense na watu, labda watu ambao ulikuwa unawatarajia sana, unapata moyo unaumia sana, moyo unaugua sana. So unapata anasema kama ungekuja mapema, yani ungekuja, yani umekuja. Kuna wakati labda you are going through rent issues and umepigia rafiki yako, mwingine hajashika simu, umepiga kidogo kidogo, unasikia kesho landlord, especially watu wenye wanakaa Nairobi sana, marafiki, unapata mtu ako Nairobi, Nairobi ukichelewa sana kulipa nyumba unafanyaje? Unafungiwa padlock. Sasa unapata this person alikuwa anatarajia ule rafiki yake akimpigia tu hivi simu atapata suluhisho, but wakati amempigia hajapata, lakini kesho ndio anakuja anamtafuta. Unapata moyo unaugua sana, unasema Flavian, kama ungekuja jana singekuwa nimefungiwa hii nyumba yangu leo. Kama ungekuwa umekuja jana singekuwa hapa mahali niko saizi. Kama ungekuja jana mtoto wangu hangerudishwa nyumbani kwa sababu ya school. Kama ungekuja. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes you find that when they had waited for Jesus for long to come and heal Lazarus, they had some hope. So at least when Lazarus was still not dead, there was hope for healing. But you find that that hope deferred, or hope that is so stretched, hope that you have been waiting for so long, can make your heart sick. It makes your heart sick. You find that watu hope, yani umengoja mpaka ukachoka, inafanya inazidi kuumiza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. You may have waited for so long. You may have lost it in the season of waiting. You may have thought that it is not coming to pass, but God is concerned about the details of your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inasema unapata wakati Yesu alikuja, when Jesus came, if you continue reading in the verse 25, the Bible says, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. So whoever believes in me, though he die, yet he shall live again. Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba it does not matter even if time is going. Bwana Yesu asifiwe. Even if you have lost everything in that time of waiting, but the word of God, Jesus came. So the word here was that Jesus said to them, I am the resurrection and the life. I am the resurrection and the life. Maybe venye Yesu aliwaambia hiyo, labda ingerudisha yale matumaini ambapo walikuwa wameshapoteza kuhusu Lazarus atapona, kwa sababu alikuwa ashakufa na Yesu hajafika. Lakini Yesu wakati amefika, anakuja na neno lingine tena. Anawaambia kwamba I am the resurrection and the life. Bwana Yesu asifiwe. So you may have waited for so long. You may have thought that it will not come to pass. But when God comes in the fullness of time, regardless of how long you have waited, time comes to an end. It doesn't matter how long. It doesn't matter how long you have threshed that mountain. It doesn't matter how long you have prayed. It doesn't matter how long you have fasted. It doesn't matter how long you have served the Lord. But when the time comes, when God comes in the fullness of time, kwa wakati wake, time comes to an end. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama unaniona nipungie mkono, kama tuko pamoja sema hallelujah. Amen. So haijalishi itachukua muda mgani, haijalishi. So sometimes unapata when we have waited for so long, wengi wetu huwa tunaji-encourage na scripture. Unasema tu God says he will do it. Unaji-encourage tu. You encourage yourself in the Lord. Sometimes like David, you find David in the book of 1 Samuel 30, you find that David wakati alifika mahali alikuwa the people they had encamped their camp and walikuwa wamechoma kila kitu. They had taken captive their wives, their children, everything in that process. And David was still waiting upon the Lord. Wakafika mahali ya kwamba David alikuwa amechoka sana, but he encouraged himself in the Lord. So in the season of waiting, usingoje ati mtu atoke pale. Hakuna mtu atakuja kukuencourage, hakuna. In fact, people will run away from you. Unapata mtu ulikuwa unamtarajia, kuna issue unapitia na kuna ule rafiki yako wa karibu sana, hata ndio hata akutafuti. In that season of waiting, ule ulikuwa umetarajia kwamba anakuja, lakini haji. So we tend to encourage ourselves with scriptures to keep us going. Bwana Yesu asifiwe. But this morning or afternoon, I know the Jesus who healed the woman with the issue of blood is the same God that is going to deal with your issue. Bwana Yesu asifiwe. The Jesus who raised a girl who had died at the age of 12 years is the same same God that we are serving today. Ni yeye tu atakuja kushughulikia kama kuna mambo amefanya. Yesu yule ambaye, Mungu yule ambaye alimpea Hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yeye anakuja kushughulikia hiyo issue ambayo unafanyaje, unapitia. Bwana Yesu asifiwe. But we find that when Martha and Mary, when their brother died, when Lazarus died, we find tunapata ya kwamba the narrative changes. Tunapata when their brother died, yani mambo ikageuka. Walikuwa at least na hope ya healing, but all of a sudden kila kitu ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So they had nothing that they were looking up to. Hawakuna kitu walikuwa wanangojea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanangoja ule Yesu ambaye already alikuwa ashatuma neno. Already alikuwa washawaambia that this sickness is not unto death, but to give glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hawakuwa na kitu ingine wanangoja. So in the season of waiting, you can wait and wait until you start changing the narrative and start neglecting the word of God over your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetarajia atakuja kuniinua, lakini hajainua, nimeendelea kuingia kwa shimo. Kuna kitu ingine kweli utatumania huyu Mungu kweli kama ni wewe? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes you can be in a season of waiting. The time has not yet come. So sometimes you will give up on God. Utaacha hata neno la Mungu. You will not continue to even read the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So in the season of waiting, there are so many things that can happen. Bwana asifiwe. So you can give up on God. You can give up on your ministry. You can give up even on your marriage. You can give up on your children's. Kuna watu wakati mwingine anatamani sana, sana mtoto wake abadilike, lakini habadiliki. So unapata umekaa katika hiyo season, kila siku naomba Mungu, nisaidie mtoto wangu. Change his ways in the name of change the way he perceives things. Change vile ambayo anafanya mambo. Shuleni anasumbua, kila siku unaitishwa tu mtoto amepewa suspension kila saa. So unapata huyu mama ama baba anatamani sana mtoto wake afanye nini, abadilike, lakini hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So it comes a time you just feel like giving up on God. Unauliza Mungu, kama amebadilisha Wamasi, mbona huyu wangu ako hivi? Kama amebadilisha ndoa ya mtu fulani, mbona yangu bado imebaki pale? Na naomba, namtumikia, nafanya everything. Bwana Yesu asifiwe. So all these things huwa zinafanya pia moyo unakuwa na offense katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unapata you go through a lot of things mpaka kuna jina unaweza jiita ambayo unajiita mimi ni failure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huna imani tena, umeanguka kabisa. You call your name with a different name that God has given you. Amen. But regardless of what has happened, in the season of waiting, one encounter with God, one encounter with God at such a time like this, Bwana Yesu asifiwe, the narrative will change. God will start to align your ministry. Hiyo ministry ambayo ulikuwa umeachana nayo, when you have that one encounter with God. But when Jesus came, he came. If you read the whole story, we find that there time Yesu alifika mahali ya kwamba he alilia sana, he wept. He wept. And during that time alikuwa akilia, alikuwa anaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Such that Lazarus angefufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So in that moment unapata kwamba when Jesus came on the fourth day, he was right on time. Bwana Yesu asifiwe. So that was the encounter, Bwana Yesu asifiwe, of Martha and Mary. So the narrative changed. Bwana Yesu asifiwe. So everything changed. So you could be sick. You have waited on God. That child that you have been praying God abadilishe, umepata amefika tu mahali amebadilika. Unapata ameingia ministry, anaserve, unapata mambo inasonga. So that one encounter with God, Bwana Yesu asifiwe, it changes everything. So unapata destiny, hatima yako inarudi, it comes back to course. Bwana Yesu asifiwe. Unapata your marriage, you have been believing God for your husband to change. Unapata all of a sudden that God has done it in the fullness of time. So when Jesus came, and these people, they had waited for so long. When you read katika verse 43, hiyo John 43, Biblia inasema, when he said this thing, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come out." The man who had died came out, his hands and feet bound with linen strips and his face wrapped with a cloth. Jesus akawaambia, "Unbind him and let him go." So Jesus came. This is the solution that they have been waiting for so long. Sometimes unaweza kuwa kwa situation ambayo imekufa. You have been waiting for so long. That situation, it looks like dead. But when the resurrection time comes, Bwana Yesu asifiwe, it will come to life. Hallelujah. Kama uko na mimi nipungie mkono, sema amen. Hallelujah. Tuko pamoja. Are we learning? Amen. So Jesus came on the fourth day. So haijalishi atakuja wakati gani. He may come today. He may come 3 days late. He may come 4 days earlier. Bwana Yesu asifiwe. But he is still God. Bwana Yesu asifiwe. He is still God. He may come 10 days, 2 years late, but anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. So what happens when in the season of waiting? Some of us, I said, we quit our ministries. What happened in the season of waiting? Nini ambacho inafanyika? We lose hope. We leave church. We go to far away places. Kwa sababu gani? Hatujajua jinsi ya kuhandle the season of waiting. We do so many things. Unapata kwamba wengine, mtu amengoja sana. Unauliza, Flavia, nao umetafuta kazi hauchoki, umetembea ukitafuta kazi, kiatu mpaka imeisha huku chini, imeisha sole. Watu wanakuangalia, unapata mwingine wameketi tu watakula, Flavia naye ametafuta hii kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. So you find that people will talk. Bwana Yesu asifiwe. How many know people talk? Wangapi wanajua kwamba watu huongea? Wenye hawajainua mkono nyinyi labda amuongelewangi, si ni sawa? Ama tunaongelewanga sisi wote. Wakiona tu Mama Ruth amepita hivi, wanasema kwani Mama Ruth hii walking style hawezi badilisha? Anashindianga tu hivi. Unapata lazima watu huongea. Bwana Yesu asifiwe. So you find that watu watakublame. People will come and blame you for the season you are in. Sometimes people will blame you for the season you are in. And I tell people like, wewe haujui what I'm waiting God for. You don't know. Mama Sam, do I know what you're waiting God for? I don't know. So I can't blame you. Bwana Yesu asifiwe. Unapata watu, we have different weight. There are those who are waiting to get married. There are those who are waiting on finances, breakthrough. There are those who are waiting on job. There are those who are waiting. Mambo mengi tu ambayo tunangojea Mungu. So sometimes you find that you don't blame people in their season of waiting. Kwa sababu these people, they have not waited your wait. Or you have not waited their wait. Kila mtu ako na weight yake ambayo iko different. Because nikikupea weight yangu, hautawezana nayo. Utasema hata yako Flavia na angalau iko angalau. Bwana Yesu asifiwe. If I give you my weight, you will not weight it. You will run away. You will lose hope.
So do not allow anyone to define you by the weight that you are going through. But we know in the fullness of time, when Jesus comes at that hour, that thing that you are going through, it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. So don't compare your story with my story. Don't compare your story with someone else's story. Usilinganishe story yako na ule. Kama wewe ni mwanafunzi, usilinganishe story yako ya ule mwanafunzi na ule mwingine. Umeona mwenzako amefukuzwa school fees, unasema ai, unalinganisha story yako na yake. Bwana Yesu asifiwe. So don't compare. Kwa sababu unapata wengine hata sahi tunapoishi, you find that people, this person can be comparing your marriage with your marriage. You know, I'm not in the, your marriage with your marriage. Yes. Wengine ana compare, I wish marriage yangu ingekuwa kama ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. If you are with me, clap a hand for Jesus. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. So unapata mimi nataka ndoa yangu ikuwe kama ya nani? Ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. But you don't know the drama watu wamepitia ndio wafike hapo mahali wamefikia. You don't know. So if you compare that I want my marriage to be like that one of Peacemaker, yes. But you don't know what Peacemaker has been through for them kufika hapo mahali wamefika. So don't compare that which you are going through in your marriage, that which you are going through in your business, that which you are going through katika ile kitu ambayo unangoja. Don't compare. Bwana Yesu asifiwe with someone else. Hallelujah. Tuko pamoja. Yes. Wait upon the Lord. When the time is right, Mungu atafanya jambo. When the time comes, he will make it happen. When the time comes, he will bring that mountain down. Bwana Yesu asifiwe. When the time comes, he will lift you up. Bwana Yesu asifiwe. So those people wenye ambao wameshakudharau, wamekudharau, wanasema huyu kweli hata kwa familia yao hatawahi olewa, huyu hata hatawahi inuka, huyu hatawahi nunua hata gari, huyu hata hatawahi ona hata kazi. Bwana Yesu asifiwe. So these people they have written you off. But one thing, just tell them, you may have written me off, but I am coming back strong. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ile neno ambayo Mungu ametamka kwa sababu ya maisha yako. Na huyo Mungu ako, he is faithful to bring that thing to completion. Ndio mwisho wa siku yeye tu ndio apokee nini? Utukufu. Hallelujah. Kama uko na mimi sema amen. Amen. So tell someone, don't write me off. My brother anaweza kuwa amekufa. My mother anaweza kuwa amekufa. Unapata things. Watu wanasema kama hawa labda walikuwa wanasema yes, Lazarus amekufa. Sasa nani atakuwa side yenu? Lazarus amekufa. Sasa nani atakuwa anaongoza? Lazarus is dead. Now unapata, so people will always talk. Umeweza kuwa labda umepoteza bwanako. Watu watasema sasa huyu alikuwa anaringa na huyu bwanake. Sasa wacha tuone atafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. The person that you have been waiting upon is no more. And people have written you off. Watu wamekudharau, watu wamekutoroka, wamesema huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. But may the Lord give you the grace to sustain you in the waiting period. Hallelujah. May God give you the grace to sustain you in the waiting period. Bwana Yesu asifiwe. Ile jambo ambayo unangoja, sijui unangoja nini? Hiyo ambayo unangoja, wakati ni sasa. Continue serving God, naye Mungu ataenda kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. You could be waiting for a spouse, a child, a job, and people have written you off that you don't know what to say. Nilisikia mama pastor asubuhi hapa akisema utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Watu wanangoja, utawaambia nini? Uliza mwenzako utaambia nini watu? Muulize mwenzako utaambia nini watu? What will you tell people? Imagine watu kwa kijiji vile wanaongea, watu wapi? Unakuja. You don't know what this person is waiting for God upon. Umekuja. You start defining them by their weight. Bwana Yesu asifiwe. You did not wait because you chose the wait. The wait chose you. You did not wait because you chose the wait. The wait chose you.
Because of the glory of God. So haukuchagua kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Haukuchagua, ilikuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mahali watu wanakuuliza, how will you tell people? Utaambia nini watu? How will you tell people that you have waited for 25 years? You have waited for long. You are still a virgin. You have waited. You have waited for a spouse for that long. You are still waiting. Alafu mtu anatoka club pale, unapata yeye ndiye amekuja. He's walking, she's walking down the aisle and you are there. Mpaka umemchangia, eh? This person umemchangia. Na wewe uko church una serve, eh? You are still waiting upon the Lord. And people are asking you, what will you tell people? Bwana Yesu asifiwe. Maybe you are a servant of God. Your child amepata mimba in the midst of it all, and you want to preach to us, and people are asking you, what will you tell people? Utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Ya kwamba watu walikuwa wanajua, najua Mama Brenda, ai, hapana, mtoto wake hawezi ingia, lakini imempata at such a time as that. So you are asking, how are you going to tell people? Utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Umegraduate, uko hata na masters, lakini hauna kazi, lakini still una serve God, unamtumikia huyu Mungu, unamtumikia. But there is nothing that is coming your way. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambayo inafanyika katika maisha yako. What will you tell people? So in the season of waiting, no one will understand you. Hakuna mtu atakuelewa. In the season of waiting, no one will understand you. Hallelujah. In the season of waiting, no one will understand you. In the season of waiting, do not look for company. Do not. Watakurudisha chini kabisa. In the season of waiting, it is a personal journey between you and the Holy Spirit. In the season of waiting, you don't have many friends. Friends wataenda wakitoka mmoja mmoja, mmoja mmoja, wakienda mmoja mmoja. It is in that season of waiting. You will have more mockers than supporters. Wale watu wanakumock kuliko wale ambao wanakupiga support. In that season of waiting. But from today, you need to hear the word of God. What is it that God anakuambia? Hiyo ni nini ambayo Mungu anakuambia? Bwana Yesu asifiwe. That this sickness is not unto death. Hallelujah. Tuko pamoja. Amen. So tunapoendelea kumaliza, at the fullness of time when Jesus came, he just called out Lazarus who was sleeping and not dead. So may God open our eyes to understand the seasons that we are in. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo wakati tu venye ilifika, Yesu aliita tu jina ya Lazarus who was sleeping and he was not dead. If we read verse 11, yeah, that is verse 11. Lazarus was sleeping and was not dead. So siku ya leo tunapomalizia, tunapozidi kumngojea Bwana, tunapozidi kungoja on the promises of God upon our lives, as we continue to wait upon the God who said that this sickness is not unto death, wakati ambapo umefika, I just want to encourage someone that don't give up on God. Bwana Yesu asifiwe. Don't give up on God. Tell someone, don't give up on God. Don't give up on God. Wakati unapata ile wakati uliona Martha na Mary walikuwa offended in their heart. So unaweza kuwa watu uliwatarajia sana wakusaidie, wakufanyie nini, lakini hawakukusaidia, usiwabebe. Bwana Yesu asifiwe. So don't carry the offense. Tell your neighbor, don't carry the offense. Don't carry the offense. Yes, release it. Release it. Some of us tumebeba watu.
Kwa sababu hawakutufanyia kitu fulani. Unapata pasi, kuna kitu ulipata, labda uko mgonjwa, unasema hey, pasi hakunitembelea wakati nilikuwa mgonjwa, pasi hakukuja wakati babangu alikuwa amekufa, nikifanya pasi haku, unapata watu wengine hata na pasta unapata wanasema hakukuja, unasikia? So akikuja ile church, moyo bado umeumia. Bwana Yesu asifiwe. So release the offenses in your heart. Like Mary and Martha, when they say, if you could have come, our brother Lazarus could not have died. Bwana Yesu asifiwe. So usingoje kama hakukuja, hakukuja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ifike kwa wakati ama kwa maisha yako, wakati ufike ambapo wewe na Mungu wako mnajuana. Kama atatuma mtu fulani asimame na wewe, ni huyo. Unatarajia Mama Samu akuje lakini hajakuja, moyo utazidi kuumia bure. Bwana Yesu asifiwe. So ule ambaye Mungu atakuwa ametuma ni huyo huyo kwa huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. So allow God to finish whatever he is doing within you. Release the people. So when the fullness of time comes, God himself will work on you. Bwana Yesu asifiwe. That the fourth day that God is going to be glorified in your life like Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. That in that day, the very day when the time came, that God will be glorified in your life. Hallelujah. That God will be glorified in your marriage. Hallelujah. That God will be glorified in your ministry. Hallelujah. That God will be glorified even in your business, in everything that you do. Bwana Yesu asifiwe. In the fullness of time, when the right time comes, God is going to do it for you. Bwana Yesu asifiwe. God is going, anaenda kufungua ministry yako ambayo imekufa, and he is going to revive it. Bwana Yesu asifiwe. He is going to revive maono yako, your vision, such that unapata there will be no room kwa wale ambao unapata hata hapa Yesu alipokuja, unapata watu walikuwa shamaliza mazishi, wamezika, labda walikuwa wanangoja kumalizia zile chapati zilikuwa zimebaki, si ndio? Waende. Lakini Yesu akafika right on time. Wale watu walikuwa wanakumock. Watu wamekula mchele, wamekula ugali, kama huko kwetu wanakulanga ugali, lazima ugali. Wanakula, wanakula. So hao watu walikuwa katika hizo harakati, wamesema Lazarus is no more. Bwana Yesu asifiwe. But Jesus came right on time. Right on time. Bwana Yesu asifiwe. Unapata Lazarus alikuwa resurrected. And if you read verse chapter 12 of that, chapter 12, John chapter 12, Biblia inasema ya kwamba John chapter 12 verse 1 and 2, Biblia inasema 6 days before the Passover, Jesus therefore came to Bethany where Lazarus was, whom Jesus has raised from the dead. So they gave a dinner for him there. Martha served, and Lazarus was one of those reclining with him on the table. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes watu wanaweza kuwa wamekumok, watu wanaweza kuwa wameongea, lakini wakati wa Mungu unapofika, Bwana Yesu asifiwe, Mungu mwenyewe atakuketisha na watu ambao haukutarajia. Amen. Mungu atakusimamisha mahali ambapo ulikuwa umetamani kusimama sana, lakini wakati unapofika, like Lazarus, he was like a testimony. Alikuwa ni kama ushuhuda sasa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni sasa yeye ndio ushuhuda. So sometimes Mungu anaweza fanya kitu si kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya watu ambao wamefanyaje, wamekuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yeye mwisho wa siku apokee nini? Utukufu. Kwa sababu labda hao watu walikuwa wamekuangalia, they had looked down upon you, they had written you off. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia hiyo situation such that at the end of the day wewe utakuwa ni ushuhuda. Hallelujah. Kama tuko pamoja na mimi sema amen. Hallelujah. Amen. So this moment, whatever that is looking dead in your life, every situation that you're going through, we pray that through the grace that is operating in this altar, that God is going to release that grace, that that thing will come to pass. Hallelujah.
So it does not matter how long it has been buried. It does not matter. It does not matter. The Lord is saying his word is able to resurrect you again. Haijalishi umekaa hapo mahali kwa muda gani. Haijalishi umekaa pale kama watu labda umekaa unaendesha baiskeli kwa muda mrefu sana. Just stick to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekuwa ukipata D kwa shule, wenye wako high school, primary, mtoto wako amekuwa akipata E nini, zidi tu kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Continue waiting upon the Lord. And when the time comes, Bwana Yesu asifiwe, he will make it happen. Hallelujah. When the time comes, he will make it happen. He will make it happen. Hallelujah. That his name may be glorified. Mwisho wa siku ya kwamba his name may be glorified. Bwana Yesu asifiwe. So when the Lord wants to glorify himself, he thunders from above, such that everything that is in the atmosphere, it has to give way. Bwana Yesu asifiwe. He thunders. If you read from the book of Psalms 29 verse 9. Bwana Yesu asifiwe. The Bible said the voice of the Lord make the deer to give birth and strips the forest bare. And in his temple everyone says glory. Bwana Yesu asifiwe. So that which, wakati neno la Mungu linakuwa limetamkwa kwa wakati wake, Bwana Yesu asifiwe. Every obstacle has to give way. Hallelujah. Every sickness has to give way. Amen. Everything that has been holding you back has to give way. Amen. Hallelujah. So that is the time when the Lord wants to glorify himself. Amen. So when God speaks on your behalf, every obstacle has to bow. Wakamba umeweka Mungu ya kwamba yeye ndio Mungu. Yeye ndio atasimama katika maisha yako. Yeye ndio kila kitu katika maisha yako. When he speaks, so long as you have placed him your number one priority in your life, that obstacle will come to an end. Bwana Yesu asifiwe. That sickness will come to an end. That barrenness will come to an end. Hallelujah. Amen. So your Father is God and he speaks good things upon you. Ni Mungu tu. When he says that umekuwa ukigo through financial stagnation, akisema that gold and silver belongs to me, ameshasema. Bwana Yesu asifiwe. It belongs to him. Bwana Yesu asifiwe. When the time comes, he will release them to you. Amen. So he speaks everything upon your life. Bwana Yesu asifiwe. He will speak everything upon your marriage and everything will work. Bwana Yesu asifiwe. Such that the righteous will flourish like a palm tree, because you have waited on the Lord, because you have made God your inhabitation. Hallelujah. So chukua, wacha, let the word, wacha neno la Mungu likuwe ambalo litakuongoza katika maisha yako. Let it speak on your life, on your behalf. Bwana Yesu asifiwe. That we shall be established in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. When you believe in the word of God for yourself, when the word of God come, Bwana Yesu asifiwe, everything that had held the dead man captive like Lazarus will come to an end, provided that umesimama na neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu atafanya wale ambao walikuwa wamekudharau, they will come. Like Lazarus, alikuja na akakula na Yesu meza moja. He came. So people were coming not to look for Jesus, but to look for who? Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. May you become a testimony in the name of Jesus Christ. Hallelujah. May your story be a testimony to many in the name of Jesus. Hallelujah. That your story will change someone's life. Amen. That your testimony will change someone's life. Amen. That when you stand here and tell people, this is what I have gone through for all those years, ukisimama hapo, people will be changed. Their life will take a new turn. Maisha yao yatabadilika. Wataona maisha katika viwango vingine. Wataona Mungu, atasema kama Mungu amekutendea, hata na mimi atanitendea. Hallelujah. Amen. Wacha tuzidi kusimama na huyu Mungu. Wacha tuzidi kumserve huyu Mungu. It doesn't matter the mountain that you are fighting, but let continue to stand. Hallelujah. That people will come singing to you. Bwana Yesu asifiwe. That your testimony will build people.
That your testimony will bring people to Jesus. That your testimony will bring a new song to your father's house. Bwana Yesu asifiwe. Italeta wimbo mpya katika nyumba ya mama yako, nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pamoja nami, pigia Bwana Yesu makofi, sema hallelujah. Amen. Amen. So may the name of the Lord be glorified through your life and in your life in Jesus' name. Hallelujah. That you will just not live a life, but you will live a life of testimony. Utaishi maisha ambayo yatakuwa ni ya ushuhuda, ambayo yatakuwa yanampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Let everything that is within you glorify God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kila kitu ambacho kiko ndani yako kimpe Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. That your soul will say yes to the will of God. Hallelujah. That you will sing yes to the will of God. Hallelujah. That everything within you, it will only give glory to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Hallelujah. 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 So this afternoon, let the time will come, and the time has come, like Lazarus. The time for Martha came and Mary, when ambapo walikuwa narrative imechange, but muda ulifika ambapo everything changed. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ikuwe ni siku yako leo ambayo Mungu anaenda kubadilisha your story. Hallelujah. Amen. Clap your hand to Jesus as we welcome our pastor in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Sinaomba tusimame. Thank you so much, Flavia. Hiyo neno iko sawa. Si majenzi pia wako eh? Majenzi wetu si wako? Tunasikia kujivunia. Hallelujah. Amen. Amen.